Karibu kabisa na mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mathayo 18:20. Fanya kazi ukikesha na kuomba kwa ajili ya Roho kama wale wanaopaswa kutoa hesabu. Mwaka huu hebu jaribu tiba ya Bwana kwa ajili ya uovu. Hebu kila mtu na atende kile ambacho Bwana anamhitaji kutenda, akimtazama Yesu ambaye ni mmiliki wa kila nafsi. Hebu makundi madogo yakusanyike pamoja jioni au asubuhi mapema kujifunza Biblia. Wawe na muda wa maombi ili kwamba waweze kutiwa nguvu na kuangaziwa na kutakaswa na Roho Mtakatifu. Ikiwa mtafanya hivi, baraka kubwa itawajia toka kwake yeye aliyeyatoa maisha yake yote kutoa huduma, yeye aliyewakomboa kwa maisha yake mwenyewe. Ni lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu, vinginevyo huwezi kuwa mshindi. Ni shuhuda gani unazopaswa kutoa za uzoefu wa upendo ulioupata pamoja na watendakazi wenzako katika majira ya thamani wakati wa kutafuta baraka za Mungu? Kila mmoja na aeleze uzoefu wake kwa maneno rahisi. Kazi ya kila muumini ni ya kutenda hima. Ni vita ya kila siku. Kristo anasema, ninyi ni mashahidi wangu. Itafakari, izungumze, itende. Mbinguni ni karibu mno. Fungua mlango kuelekea mbinguni na funga mlango kuelekea duniani. Je, utaisikia sauti yake na kufungua mlango wa moyo kwa Yesu? Je, utampenda yeye aliyetoa maisha yake kwa ajili yako? Hebu makundi madogo yakutane pamoja kwa ajili ya kujifunza maandiko. Hutapoteza chochote kwa kufanya hili, bali utapata manufaa sana. Malaika wa Mungu watakuwa katika mkusanyiko wenu. Na kadri mnavyojilisha katika mkate wa uzima, mtapokea nguvu na misuli ya kiroho. Mtakuwa mnajilisha kana kwamba ni katika majani ya mti wa uzima. Ni kwa njia hii tu ndipo mnaweza kudumisha uaminifu wenu. Uaminifu kwa Yesu Kristo utakupa uhakika wa kupata thawabu ya thamani. Kila nafsi na ipambane kwa ajili ya uzima wa milele. Imkiri Kristo katika neno na Roho. Ameahidi kwamba atakukiri wewe nami kwa furaha, kwa moyo, kwa shangwe mbele za Baba wa mbinguni. Je, hili si jambo la kupambania? Ona kile unachoweza kufanya binafsi: kudumu katika kanuni, kudumisha hali ya kutopotoka katika kila hatua ya maisha yako. Nawe Utauona